Hamisa sasa hivi anamshukuru Mungu, asante Mungu. Hamisa alidharaulika, Hamisa alitukanwa sana, malaya, lakini amempata Stephane AZIZ Ki kamfadhili, basi mwacheni na ndoa yake. Umeona? Mwacheni na ndoa yake. Rushaina sio kama hajawahi kuolewa, aliolewa, ndoa imemshinda mwenyewe. Dada zetu wa mjini wajitafakari. Mwanaume usimwangalie muonekano wake, eti kapinda mguu, kapinda mkono, kapinda mdomo, si hivi. Angalia moyo wake. Je, anaweza kukutunza? Anaweza kukea vizuri familia yenu na familia yako? Je, atakuwa na matatizo yako atabeba kama ya kwako? Yaani matatizo yako atabeba kama ya kwake? Lakini wengi wao mjini hawajui, wataka kumuona sharobalo, katoboa sikio, katoboa pua, suruali chini kidogo ya wakomea chini ya kiuno, nywele sijui kawei sijui nini. Kaka, hapo unapoteza muda mdada. Nakwambia kabisa dada zetu, mtaishiwa kutumika kwa staili hiyo mnaotaka nyie. Kuangalia huyu ana mdomo mzuri, ana mguu mzuri, bwana huyu sijui ana nakwambia six pack nini. Mtaishia kutumika mpaka basi kwa staili hiyo. Na sisi wanaume wa Kitanzania sasa tunajua sisi wenyewe. Kama mimi sio hizi takataka hizi.
Au si?
Takataka hizi mimi sioi ng'o. Madada zetu wa mjini wanajiferisha wenyewe kwa sababu wengi wao wanapata bahati ya kupata wanaume ambao wana misingi ile ya kutunza familia na kuwatunza pia, lakini bahati hizo wanazichezea wenyewe. Kwa mfano Haji Manara, ndugu yangu huyu, yeye alikuwa na shida gani kwa Rushaina? Haji Manara alikuwa anagharamia kila kitu kwa Rushaina. Mara mwisho alimpeleka mpaka kombe la dunia, alimpeleka mpaka Dubai. Bana akaenda kupigwa tukio Dubai kama unakumbuka. Mahoteli ya kifahari alikuwa anapelekwa. Vitu vingi hadi gari kampa. Lakini alikuja kumpiga chini. Leo hii tunaona anakuja kuingilia ndoa ya mtu. Mimi naweza kusema kwamba hii ni hatari na liwe funzo kwa wadada zetu wa Kitanzania.
Anatangatanga.
Usimpende mtu kwa muonekano wake. Hamisa Mobetto karizika na Stephane AZIZ Ki. Japokuwa nyie mnamsema vibaya Stephane AZIZ Ki, na sio vizuri kuyakosoa maumbile ya Mungu. Yaani Mungu alichokiumba sio vizuri kukosoa kaka.
Kamwandikia
Kwa sababu unaweza ukamuona wewe mbaya lakini mwenzako akamuona mzuri. Umeona? Unaweza ukamuona wewe labda maumbile yako vibaya, lakini huwezi kujua moyo wake. Na Hamisa watu wengi hawajua Stephane AZIZ Ki kaka na roho mzuri sana yule jamaa. Hamisa amependa moyo wa Stephane AZIZ Ki. Hamisa akashatoka na wanaume wengi, wakina Chibu Dangote, wakina Majizo, wakina Rick Ross, kuna jamaa fulani alikuwa wa Ghana, yule wa Nigeria. Umeona, washatoka watu kibao wenye pesa zao maarufu duniani, wenye fedha ambao Stephane AZIZ Ki hatii hata mguu. Stephane AZIZ Ki hatii mguu kwa zaidi ya wanaume hata wanne watano ambao wakatembea nao Hamisa Mobetto. Nazungumzia hatii mguu kwa Majizo kwa fedha, hatii mguu kwa Diamond Platnumz kwa fedha, hatii mguu hata kwa Rick Ross, hatii mguu. Lakini Hamisa Mobetto ameridhika kuwa na Stephane AZIZ Ki kwa sababu ya moyo wa Stephane AZIZ Ki. Lakini watu wanataka kuiharibu hii ndoa ya watu.
Wanataka
Watu wanamzushia vitu vya ovyo ovyo.
kumuona anateseka.
Na hii inaweza kusema kwamba Stefan ni mwanaume wa tofauti sana. Yaani mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuja Tanzania kucheza mpira, lakini ameonyesha kweli yeye ana roho ya kiume. Ameziba masikio hivi. Hivi. Yaani linaingilia huko anatokea huko. Watu wamemshawishi asioe Stephane AZIZ Ki, sio mchezo kaka. Kama AZIZ Ki asingekuwa mkakamavu, basi asingemuoa Hamisa Mobetto. AZIZ Ki asinge ziba masikio haya, asingeoa. Kashaambiwa mengi, huyo malaya, huyo amekuja kwako kutafuta hela tu, huyo sijui amekuja kwako nini. Kaziba yote akikamua mimi nioe.
Bwana Mr. Ngovi, Mama Hamisa Mobetto akampostia Juma Lokole bwana kwamba Rushaina anamuomba sana msamaha kwa kile kitendo alichokifanya.
Unajua,
Hii inamaanisha nini kumwandikia message mpaka mama?
kwa sababu naweza kusema kwamba Rushaina ameelewa kosa lake. Na kwa upande wangu naweza kusema kwamba pamoja kwamba tumemuongelea mengi Rushaina, lakini ni muda ambao atakiwa asamehewe. Kwa sababu hata kwenye vitabu vya Mungu vimeandikwa ya kwamba ukitambua kosa lako, ukaomba msamaha, ukakiri kwa ulichokifanya, basi unapaswa kusamehewa. Kwa hiyo Hamisa Mobetto, Amsamehe Rushaina kwa sababu amekubali na amekili. Afanyaje? Amsamehe.
Ndio.
Ehe, kwa sababu amejua kwamba mimi nimekosea, nimeingilia mapenzi ambayo hamuhusu, lakini pia ameenda kumkosea mtu ambaye ameenda kumuoa. Hii hatari kaka. Yaani imagine wewe mshikaji wangu, ndio kama ilivyokuwa kwa Rushaina na Hamisa Mobetto. Wewe rafiki yangu au sio? Sasa Rushaina na Hamisa walikuwa ma best friend. Wanakuambia best friend.
Hivi.
Umbea wangu, umbea wako. Yaani tunapiga stories. Mimi na wewe. Stephane Aziz Ki ndo anapiga swaga kwa Hamisa Mobetto hapo, au sio? Sasa pale mi shoga. Sasa Rushaina ndo kwa mfano anamwambia Hamisa Mobetto, mi shoga, Stephane Aziz Ki alinitongoza nikamkataa. Yaani Rushaina ndo anamwambia Mobeto huyo.
We. Da.
Stephane Aziz Ki mimi alinitongoza nikamkataa. Ehe.
Mwenzake anaona dodo.
Mobeto anafikiria huyo amtongoza akamkataa. Alafu kipindi hicho Mobeto naye anamwambia mimi Stephane Aziz Ki ameniapproach, umeona?
Ndio.
Lakini inavyoonekana sio mdanganyifu.
Yuko serious.
Sio yeye yuko serious na hichi kitu.
Yuko serious. Ndio.
Umeona? Inaonekana yuko serious, anaitaka kweli, ananipenda kweli. Umeona? Sasa Rushaina akaanza kumkandia. Wewe na midomo ile utaweza wapi kuchumiana naye, kupiga naye kisi?
Weusi ule.
Kaka. Na usi ule utaweza wapi kumuonyesha kwa mashemeji zako? Utaweza wapi kwenda kwenye mastarehe na mtu kama yule?
Ukimvalisha nguo atoki.
Kaka, unajua Hamisa Mobetto japokuwa tunamsema kia na akili, akakaa chini akafikiria, hivi huyu mbona ananiambia maneno haya? Umeona? Moyo Mungu kwanza niachie naye. Umeona? Lakini akaanza kumtupia nyingine kwamba kipindi nilikuwa na Manara nilikuwa sitaki hata kumkisi. Ona shughuli hiyo.
Anatoa siri za ndani ya ndoa yake.
Siri za ndani. Wewe mwanamke wa kuoa. Kaka asamehewe, lakini jamani atapata shida kwa mwanaume ambaye atakuja kumuoa. Kwa sababu hizo ni siri za ndani unazitoa. Kwamba nilikuwa nashindwa hata kumkisi aliyokuwa mume wangu. Kwa sababu eti
Mama kapewa amri moja tu, unayepiga pini.
Mola nijalie mimi mke wangu asije akabadilika. Maana anaweza akabadilika kama haya ambayo tunayaona sasa hivi. Kaka, hili ni janga la taifa. Wanawake wetu, madada zetu wa mjini hawa wana matatizo makubwa sana. Na ndio maana sisi hapa sasa hivi wanaume wa Kitanzania tunatoka Tanzania tunaenda kuoa nchi za nje kama Jux. Hey, ndio maana tunatoka hapa tunatafuta upendo wa kweli.
Watafuta watu wenye upendo wa kweli.
So mwa mtoto anatupendea hela, anatupendea mali. Tukiwa tuna mali wanatupiga chini.
Watoto wa Kaloleni.
Katokea mtu kidogo sharobaro mweupe kunizidi mimi ananipiga chini. Eti oh wewe mweusi, nataka mweupe. Sasa hapo kuna mke hapo wa kuoa au takataka?
Hamna kitu.
Takataka kaka. Ndio maana mimi nasemaje? Sisi wanaume wa Kitanzania sasa hivi tumestuka, na asilimia kubwa nimeona sasa hivi wanakula ng'ambo. Wanaenda kuwa Nigeria, AY alienda Rwanda, Jux katupia wapi hapo?
Pia Nigeria.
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 Na kaka nakwambia wengi wamestuka wanaenda kuoa nje, na wengi wamestuka. Wasivu wanaangalia nje. Wakikosa nchi za mbali, hata nchi jirani Burundi, Rwanda, Kongo, Kenya kidogo, Uganda.
Ndio maana kaka taifa anastuka kidogo kuvuka maji.
Kaka mimi nakwambie, nakwambia mjini hapa shida kaka. Mjini shida, shida, shida. Na shida hii dada zetu ndio wanaipalilia. Na ndio inasababisha hata jua linakuwa kali. Joto limeongezeka.
Kumbe hata kule upande wa pili napo pia wana tabu. Japo pia kuna mambo mambo.
Kaka we acha. Lakini nakwambia kwamba dada zetu wa mjini kwanza ndio wanaofanya wanaume wengi sasa hivi wanakuwa wanakitembea barabarani wanaongea peke yao. Wanaongea peke yao. Cha kwanza wanatuloga.
Wanachizika.
Wanatuloga lakini pia wanatupiga matukio. Kaka wewe unampenda mwanamke unamgharamia kila kitu. Anakuja kupigia tukio kaka, kwa lazima akili zifanye.
Ziruke.
Yaani unaongea peke yako, da, yani yule mwanamke mimi, yani mimi nilimpa kila kitu. Ndio yale yale mimi nilimpa kila kitu.
Lakini kalanyoya.
Karanyoya. Ndio maana sasa hivi kuna watu kama zipezipe barabarani. Jua kali linakupiga linakuchoma huku mwanamke. Ndio maana mjini hapa sasa hivi ukiangalia vijana wengi wamekuwa kama machizi. Vijana wengi kwa mambo ya kuoa hawataki, kwa sababu wanajua matatizo ya dada zetu hapa. Wengi wanaangalia hii mane. Wengi wanaangalia mane, hakuna upendo.
Pesa mbele.
Au wakija wenye pesa ambao tunaamini wana pesa nao pia wanawatoa kasoro. Eti oh ana mguu umepinda, oh ana mdomo mimi siwezi kupiga kizi. Sasa hatuelewi wanataka nini? Muonekano wa mtu handsome boy au wanataka pesa? Hawaeleweki. Na ndio maana nasema hivi, mwisho wa siku dada zetu wa mjini wanaishia kuzeeka bila ndoa.
Bwana.
Wanakuwa masengomaza, na watoto wanne watano.
Huna heshima yote. Baba, sikufichi. Brother. Heshima ya mwanamke ni ndoa. Tena sio ndoa tu bora ndoa, ndoa iliyo standable. Au sio? Heshima ya mwanaume ni ndoa. Ili uheshimike vizuri, ndoa. Kwa hiyo ukiona ya kwamba umri wako uko katika kipindi cha wewe kuingia kwenye ndoa, hapo hujafanikisha kaka, huwezi kuwa na heshima sawa na mtu ambaye ameoa. Yaani wewe leo hii one touch uwe sawa na heshima na mtu kama Lauzinho. Wewe one touch uwe sawa na heshima na mtu kama Roja. Ni kitu vitu tofauti kaka. Aliyeoa ana heshima yake na mwanamke aliyeolewa ana heshima yake. Na ndio maana madada zetu wengi ambao hawajaolewa mjini hapa, au masista du, maslay queen, wengi wanaonekana wanajiuza, wanaonekana malaya. Kwa sababu hawana watu ambao wamefanyaje? Hebu nikwambie kwamba huu ni mwezi mmoja tokea Hamisa Mobetto aolewe. Lakini ameshajitengenezea heshima kubwa kama kaolewa miaka 10. Sasa hivi ukimzungumzia Hamisa Mobetto unamzungumzia mke wa mtu. Huwezi kumzungumzia Masiara Masiara.
Mrs.
Yaani ndoa ya mwezi mmoja. Lakini imempa heshima kama kashaolewa miaka 10.
Mrs. Ki.
Ujue kama nguvu ya ndoa iko vipi. Nguvu ya ndoa iko vipi?
Bwana, mimi nataka tumalize uwape neno moja Rushaynah pamoja na warembo mjini wenye tabia za ajabu ajabu.
Kwanza warembo wote wenye tabia za Kirushaina wabadilike. Kwa sababu wasipobadilika mwisho wa siku watakuja kudhahirika kama mwenzao walivyodhahirika. Sababu utaenda kuongea umbea kwa mtu kadhani rafiki yako, huyu rafiki yako mwisho wa siku atakuja kuzichoma kama hivyo ambavyo tumeziona zimechomekwa za Rushaynah. Tumezimwaga, tumezijua kama ni mtu aina gani. Kwa hiyo hizi tabia zife, lakini pia waache kupenda mwanaume kwa kuangalia muonekano ama kwa kuangalia kipato chake. Wapende mtu kwanza moyo. Moyo wake, je, anaweza kukukea? Okay? Anaweza kuwa kama baba bora katika familia. Yaani anasimama vipi? So unampenda mtu eti bana yule ana hela lakini midomo yake siwezi kumpiga kisi. Ana hela lakini hana six pack. Sasa mambo gani? Ndio mambo ya Kirushaina ambayo dada zetu yatawazeesha. Na wengi wanazailika mjini hapa. Wengi wanazailika miaka 50, hatuwataji kitu nawajua. Wanazailika wengi na watazailika sana kwa staili hii.
Bwana
Bila hivyo wote tunaenda kwa Nigeria kwa kina Jux, Rwanda alipo YY, tunavuka mipaka sasa hivi tumestuka.